Maandalizi yamekuwa mazuri sana. Naona kiukweli kila mwaka tunavyoelekea, kwa sababu mwaka jana nakumbuka tulikuwa Morogoro pale, niliona, lakini mwaka huu Iringa naona kuna vitu vya tofauti kiuhalisia. Kwa hiyo naona mabadiliko kila kukicha. Kiukweli nipongeze kabisa kabineti nzima ya uandaji wa mashindano. Kiukweli naona mapambano yanaendelea na watu wanapambana, na especially niseme kwa changamoto, kwa mfano mwaka huu nimeona changamoto hizo zimepungua na zinazidi kupungua, especially meza zimekuwa nyingi na of course ubora tutajitahidi, tunaendelea kujitahidi, lakini naona kwa kweli tunazidi kupita kila hatua, tunaona ni matunda ambayo ni kila kukicha nayaona.
Kizazi kipya ukiangalia toka unapata ubingwa wa Afrika pale 2015, 2013 nchini Malawi, tumerudi nchini, ni miaka kadhaa imepita. Unaona kizazi kilichoibukia hapa kinakuja na kasi ipi kimchezo?
Kiukweli mimi mchezo wa pulu kama unavyosema kwamba nimeparticipate sehemu nyingi tofauti tofauti, naona na kiuhalisia hata sisi kipindi tumetoka kwa mashindano ya aina hii, na ila tunacho kisisitiza mashindano, tusibweteke tuseme bwana kwamba Iringa kimefanyika kama hiki kitu kizuri kama hiki. Next time naomba mashindano yaende Mwanza, yaende Shinyanga, yaende Kigoma, yaende wapi. Lengo ndio hapo tunapata chipukizi wapya, kwa sababu bado tunahitaji wingi wa vilabu, tunahitaji wingi wa mikoa kushiriki, ndio lengo la kupata hata clinical team ya taifa. Kwa hiyo nikiuhalisia mimi niombe waandaji, niombe sponsorship wote kwa pamoja, mashindano ndio tunayatazamia kitaifa, na kiuhalisia vipaji naviona kwa sababu nimekuja Iringa, kiuhalisia naona mazao jipya naliona, na vijana wangu wengine wanakuja hadi tunapeana ushauri. Kiuhalisia naona ni mashindano ambayo yanatoa fursa kubwa sana kama mchezaji. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni nzuri zaidi, nzuri zaidi kiukweli.
Patrick Nyangusi, 2013 unapata ubingwa, pengine hapakuwa na motisha kadha wa kadha kwa wachezaji kulingana na hadhi na namna ya mchezaji jinsi alivyo, lakini kadri ya miaka inavyokwenda thamani ya mchezaji inazidi kupanda. Tunaona usajili wa wachezaji kutoka nje, tunaona vilabu vikisajili kutoka nje vinawaleta nchini. Hili unalizungumzia, linatupa picha gani ama nyinyi kama wachezaji?
Binafsi kiuhalisia hii ni jambo ambalo inabidi tulitukuze sana, kwa sababu ni hatua ambayo kuna watu ambao nyuma yetu, achana wachezaji, nyuma yetu wanafanya kazi kubwa sana. Cha kwanza nipongeze uongozi mkubwa wa chama cha Pulu Tanzania TAPA. Hizi ni vitu ambavyo wanavifanya mpaka pulu kuitangaza zaidi na zaidi kufika mpaka kimataifa, kwa sababu sasa hivi tunaona kwa mfano timu, mimi ni captain wa timu ya CUE Masters pale na wachezaji watatu wa Kizambia ambao wa kimataifa. Hii ni moja ya faida kubwa sana kwa wachezaji wetu wa kibongo, kwa sababu hao watu tunaowazungumzia sio wachezaji wa kawaida, ni professional players ambao kwenye timu zao especially za Zambia ni wachezaji ambao ni renki ya juu kabisa kwa wachezaji kwenye timu za taifa za Zambia, lakini leo wanakuja kusainiwa kwenye klabu cha Tanzania. Kwa hiyo hii ni matunda, ni kwamba na ni faida kwa wachezaji kwamba huyu mtu anayekuja anakuja na kitu chake. Si tulikuwa tuna vitu vyetu ambao alishamzoea Nyangusi anacheza hivi, anayekuja mgeni na mwenye level ya juu zaidi anakuja na kitu chake. Kwa hiyo namna anapokuja na kitu chake ni faida kwetu kwamba unaweza, kuna vitu ambavyo unaweza kuchukua mkashirikiana mkatengeneza ukaribu. Vile vile inaweza kusaidia hata mchezaji wa Tanzania na yeye akatoka, urafiki ule unaweza kutengenezwa naye akatoka akaenda kusaidiwa naye Zambia, Uganda. Kwa hiyo kiukweli ni mapambano ambayo kwa kweli chama, wadau, waandaaji kama nyinyi waandaaji wa tunaona hii kama hii Sabasaba mnafanya kazi kubwa sana kwa kweli, naomba niwapongeze na naomba kiuhalisia hatutaki kuwavunja moyo, tuwasapoti kwa namna kubwa. Kuna changamoto tuambizane, tuijenge kwa pamoja. Kwa hiyo niwapongeze kwa kitu cha namna hiyo.
Safari yako ya mashindano haya, pengine ulikuja na malengo kadha wa kadha, lakini malengo hayo yameishia njiani. Hebu tupe kidogo, ulikuja na malengo gani na imekuwaje kwenye kategori ya singles tena mpaka sasa haupo?
Mchezo wa pulu wanasema game of chance. Unapopata nafasi unatakiwa kuitumia.
Usipoitumia ipasavyo mwenzako naye anakuadhibu. Umeona bwana? Kiuhalisia ni kuja na malengo, lakini kiukweli malengo, nimekutana na mchezaji mzuri. Kwa kweli nafasi ambayo niliyompatia aliitumia ipasavyo, nikaondolewa kwenye kinyang'anyiro cha mmoja mmoja ambao ni single. Sasa hivi focus na timu yangu CUE Masters, na sasa hivi ndo tuko hatua tunamalizia, tuko kwenye mchakato wa hatua za makundi. Tupo na wapinzani wetu, of course naweza kaza ni wapinzani kwa sababu ni majirani zetu ambao ni Sniper. Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa mzuri na focus yangu iliyopo sasa hivi ni timu. Kwa hiyo maana yake kama ni hasira zangu namna yoyote naelekeza kwenye timu. Kwa hiyo kiukweli, kiuhalisia naomba wapenzi wote wa timu ya CUE Masters, mashabiki wote wa timu ya CUE Masters wajiandae kuwa mimi kama kapteni wao na waahidi mazuri kutoka kwangu na CUE Masters kwa pamoja.
Wakazi wa Manzese Argentina, pengine mlitoka na malengo kadha wa kadha, wajiandae pengine kwa ushindi kupokea kikombe hiki cha mashindano ya taifa ambacho mtarudi nacho hiyo Jumatatu ya kesho, kwa namna moja ama nyingine.
Mimi tunasema sio kwa ubaya, sio kujisifia, ila mimi kiuhalisia ni mtu ambao nimekuwa nafanya vizuri sana kwenye timu. Timu ambayo ilikuwa chini yangu kama captain mara nyingi uwaga ilete matunda. Yaani kiseme tu kwamba nimezoea kunyanyua kwapa. Kwa hiyo na waahidi kwa 100% wakazi wa Argentina Manzese wajiandae kushangilia Jumanne, maana Jumatatu tutaianza safari, Mungu akipenda tunafika Jumanne, na waahidi tunarudi na kikombe. Na pale kwa kweli ndugu zangu wananisikia na wananiona, nasema hivi wajiandae kwa sherehe ya ubingwa ndani ya Manzese Argentina CUE Masters Lounge.
Mimi nikushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana.
Asante, asante.
Asante sana.